Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BLLION, finally unaambiwa ZUCHU ametwikwa mzigo wa kuwa the only African queen, yani ndo malkia pekee wa mziki nchini Tanzania kwa sasa, mbali na kwamba ameingia kwenye industry ya mziki muda mfupi tu ambao umepita kwenye hili game la mziki wa BONGO FLAVOR nchini Tanzania. Mimi nimeipata hii, nikaipata exclusive interview, nikasema sina budi kuisogeza kwa ajili ya Mwana HAS-BLLION ili naye aweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye industry ya mziki wa BONGO FLAVOR hapa Tanzania, lakini pia afahamu ni kwa nini ZUCHU anapewa nafasi kubwa kuliko msanii mwingine yoyote yule wa kike hapa nchini Tanzania. Lakini kabla sijakupeleka huko, nikuulize tu, umesha subscribe? Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, make sure kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kimejitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke tu moja kwa moja kwenye story kamili. And this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Mwana HAS-BLLION, mziki umekuwa na competition kubwa kuliko kawaida. Yaani kwenye industry ya mziki kumekuwa kuna competition ya wasanii, msanii huyu na msanii yule, msanii huyu na msanii mwingine tena ambaye anakuwa anaingizwa kwenye competition. ZUCHU amekuwa ni msanii ambaye amekuja kwenye game very soon, lakini unaambiwa ni msanii pia ambaye ameingizwa kwenye competition moja kwa moja, mbali na kwamba ameingia kwenye msanii recent, yani muda mfupi tu ambao umepita. ZUCHU hana hata mwaka akiwa kwenye industry ya mziki kama msanii official, lakini right now ameingizwa moja kwa moja kwenye competition, na hii ilikuwa ni siku ya jana ambapo alikuwa anaenda kukabidhiwa gari yake mpya ambayo ilikuwa imetengenezwa na kuwa pimped na kubadilishwa kabisa muonekano. Mimi nikasema hii pia ni moja kati ya story ambayo sina budi kuisogeza na kuifikisha kwa ajili ya kila mwana HAS-BLLION, na pia hauna budi kuniambia ni nini ambacho unakiona kutokana na hiki ambacho ninakisogeza kwa ajili yako. Hebu tuungane kwanza pamoja ukaangalia kile ambacho kinaendelea. And this is how the story began.
Huu ujio wa ZUCHU kwenye industry ya mziki wa BONGO FLAVOR ni kama ujio ambao umewastua watu wengi sana. Afrika, East Africa wanamzungumzia sana kwa sasa hivi, na baadhi ya watu wanasema kwamba yeye sasa hivi ndio malkia wa mziki wa BONGO FLAVOR.
Ni kweli, ni kweli. Yaani ZUCHU kiukweli kabisa ukiangalia wasanii wote waliotoka sasa hivi, kila mtu katoa wasanii wake, na wasanii wapya wametoka wengi bro. Lakini ZUCHU amefanya kitu ambacho tunakitazama kama kwa nini, yani mapokezi yamekuwa makubwa. Ukiachana na mapokezi, ameachia ngoma kali nyingi sana. EP yake na nyimbo karibia 7, 6, na nyimbo zote zimependwa bro. Nyimbo zote. Kuna wasanii wameachia EP lakini nyimbo zao zina hangaika hangaika bro kiukweli. Lakini ZUCHU amefanya vizuri. Ukiangalia kama jana nimeona ule msanii ule wa Zimbabwe aitwa King nani sio 89 sio, ameulizwa msanii gani unatamani kufanya naye collab hapa, alimtaja ZUCHU. Kwa sababu gani? Ameona ana tune, ni mtu fulani anaenda Afrika, ndio mtu ambaye yuko kwenye nominated sasa hivi. Msanii mchanga kaiko katika listi. Umeona bro, kwenye video kama Audiomack ZUCHU anasikilizwa sana. Kwa hiyo tumpe nafasi, ZUCHU ni bora sana, bora sana.
Kwa hiyo haya maneno ambayo anasema kwamba ZUCHU anaenda kwa sababu ya kuwa kwenye management kubwa sana, anapata support kubwa sana kutoka kwa uongozi wake. Hii unaiongeleaje?
Kiukweli tuiweke sawa, ipo vizuri, hiyo ni ipo sawa kabisa. Niongezee tu point ambazo uongozi wote bro, hata nyinyi media zenu naelewa zinakuwa sehemu ambazo bora, mna kamera kali nini, mnahoji vizuri, wale wana misingi ya mziki. WCB ni lebo ambayo ina msingi na mbinu vyote za mziki. Ndio maana unaona kama sasa hivi wanafanya vizuri sana, wanafanya poa, ndio maana wana ukubwa wa kumsupport msanii na akafika. Kitu kama hicho bro.
Oh yeah, lakini pia Mwana HAS-BLLION, Ningetamani kusikia wewe unasemaje kulingana na hiki ambacho kimezungumzwa, lakini pia kama itoshi, ningetamani kuweza kusikia na wewe kwa namna moja ama nyingine nini unachokizungumzia kuhusiana na maisha na muziki kwa ujumla wa Zuchu. Jana alikuwa anakabidhiwa gari ambayo mnaweza mkawa mnaiona, na sina budi kuwaaga mkiwa mnatazama namna ambavyo Zuchu aliweza kukabidhiwa hii gari mwanzo hadi mwisho. Hebu tazama na mimi ili uweze kujua ni nini ambacho kiliendelea siku ya jana. I'm out.
Yes, kama tunaipata picha nzuri. After that, Raida tafadhali na wewe sogea hapo kidogo. Mwenye ofisi ume sajili vijana wawili leo. Yes, na meneja yake Zuchu tafadhali.
Na meneja wake jamani, Raida Car Printing hapo, nataka nichukue picha na
Yes, sasa tunaomba Zuchu meneja pamoja na Raida. Yes, boss. Yes, sawa. Tumalizie hiyo ya mwisho. Raida na nini? Sogea basi sawa.
Nine.
Haya, DJ kwako tafadhali wakati na kukaa.
Okay.
Okay, tunaweza kusimama hapa hapa kidogo, che nafasi kidogo.
Okay. Okay.
Mrudi huku kameramani wote, sisi tutaenda mbele huku.
Yes.
Mrudi huku, sisi tutaenda mbele.
Sogea huko, sogea huko wote. Ni watoto, sogea hivi. Twende right.
Okay, warudi huku ya.
Okay, right.
Tunashuti, tunazitakiwa tuzishuti gari ambazo tunaziongelea hapa. Kwa hiyo kameramani mngekaa upande huu, sisi na Zuchu tutaenda huku tuonyeshe jinsi gani. Yeah. Zuchu, kama unavyoona hii ni Land Cruiser Amazon. Ni old model. Yeah, lakini Laida Car Painting ya tuna ubunifu wa kuiweza kuibadilisha hii gari ikaweza kuwa kilimo kwanza, yani 200 series, yani gari ya mwaka 2018. Tunaitoa gari ya mwaka 2002 mpaka 2018 ambayo Watanzania hamna mtu anafanya kitu kama nacho kifanya mimi kwa gari hizi mbili. Kama hapa hii ni Amazon, ndio Holdi kama unavyoiona, lakini hii ni Amazon pia.
Yeah.
Hii ni
Aina moja yani.
yeah, hii ni Amazon pia. Yeah. Lakini nimeiupgrade ya imekuwa kilimo kwanza. Kama unavyoiona sura ya kwanza inaonekana kama ni kilimo kwanza, kati ni Amazon.
Yeah.
Yeah. Kwa ni ile ni before, alafu hii ndo
Okay.
ile before, hii after.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah. Angalia utofauti. Hizi ni gari moja, haina moja kabisa, kila kitu sawa, lakini nimebadilisha imekuwa gari ya mwaka mwingine kabisa kabisa.
Beautiful. Limependeza.
Yeah.
Limependeza, si ndio? Limependeza jamani. Yaani
Okay.
congratulations.
Okay, thank you. Okay.
Sawa.
Pia hapa tuna ile ni Prado Diamond, watu wanaita Prado Diamond kama unavyoiona. Ya ni gari ya mwaka wa chini pia, lakini na uwezo wa kuibadilisha ikawa Prado 150 TX kama hii. Umeona, hii ndio ilikuwa katika matengenezo na hapa ndio inavyoonekana. Hii rangi nyeupe yote ndio nimebadilisha sura ya mbele nikavisha hii badala kutoka huku ya imekuja huku. Kwa hiyo nimebadilisha sura ya mbele imekuwa hivi. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo gari imebadilika muonekano kabisa Zuchu. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,